Mstari wa 21 mpaka ule wa 28. Ninasoma kwa msaada wa Mungu. Kisha yule mtu Elkana na watu wake wote wa nyumbani mwake wakakwea kwenda kumtolea Bwana dhabihu ya mwaka na nadhiri yake. Bali Hana hakukwea, maana alimwambia mumewe, sitakwea mimi hata mtoto wangu atakapoachishwa maziwa. Hapo ndipo nitakapomleta ili ahudhurie mbele za Bwana, akae huko daima. Elkana mmewe akamwambia, haya, fanya uonavyo vema, ngoja hata utakapomwachisha maziwa. Bwana na alithibitishe neno lake tu. Basi yule mwanamke akangoja, akamnyonyesha mtoto wake hata akamwachisha maziwa. Naye alipokuwa amekwisha kumwachisha maziwa, akamchukua pamoja naye na ng'ombe watatu na efa moja ya unga na chupa ya divai, akamleta nyumbani kwa Bwana huko Shilo. Na yule mtoto alikuwa mtoto mdogo. Nao wakamchinja huyo ng'ombe, wakamleta mtoto kwa Eli. Akasema, E Bwana wangu, kama iishivyo roho yako, Bwana wangu, mimi ndiye yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa nikimwomba Bwana. Naliomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko. Tuombe. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, tunakushukuru sana kwamba tumekusanyika mahali hapa kwa ndugu zetu kwa ajili ya tukio hili la shukrani. Asante kwa ajili ya neno hili ambalo unaliweka katikati yetu. Tunaomba fungue masikio ya mioyo yetu, tutafakari juu ya maisha yetu, tukushukuru wewe kila wakati, tangu sasa na hata milele. Amin. Ndugu zangu wapendwa, tumekusanyika mahali hapa katika familia hii ili tushirikiane nao katika lengo lao au malengo yao walio nayo, ambayo tumemuomba hapa mkuu wa familia ili watuambie hapa mwanzoni kwamba ni kwa nini wametuita sisi sote, ni kwa nini wanamshukuru Mungu. Na kwa hiyo sasa tunafahamu, maana Bwana Achilles tayari ameweka ni kwa nini wanamshukuru Mungu hawa ndugu zetu katika familia yetu. Ndugu zangu, sisi wanadamu huwa ni wepesi sana na ni mashuhuri sana katika habari ya kuomba, lakini mara nyingi tumesahau kushukuru. Mara nyingi tumesahau kushukuru. Huwa napenda kuwauliza watu tunapokutana nao, tunapoongea habari ya kushukuru. Ninauliza tu kwa mfano, kama leo tulipoamka asubuhi, hivi ni wangapi wamemshukuru Mungu? Yaani kwa uaminifu wako, sitakwambia uinue mkono, lakini wewe mwenyewe katika roho yako ujitafakari, hivi tangu kumekucha umeshamshukuru Mungu kweli kwa namna, kwa hali yoyote ile umeshafanya hivyo? Lakini kama ninavyojua, wengi tu wepesi katika habari ya kuomba, lakini kwa kweli tu wazito sana katika habari ya kushukuru. Ndugu zangu, Mungu wetu tunafahamu kwamba yeye ni mwaminifu, anatendea mambo mengi katika maisha yetu ya kila siku. Hatuwezi wala kuhesabu kwamba ni mangapi ametutendea, kwa sababu ni mengi tu ambayo yeye kila wakati na kila mara kwa kweli anatutendea mambo mengi katika maisha yetu ya kila siku. Anatupa riziki, Anatuamsha tukiwa wazima. Kwa mfano leo tumeamka tukiwa wazima. Kwani ni wangapi ambao hawajaamka siku hii ya leo, ambao wengine wameamka wakiwa amewaita? Au ni wangapi wamelala hospitalini sasa hivi wala hawezi kuinua kichwa, na wengine wapo ICU? Lakini sisi Mungu ametuamsha tukiwa wazima, tuko mahali hapa, tumekuja kufurahi na wenzetu katika furaha yao. Sasa kwa nini tusimshukuru Mungu kwa tukio hata hilo tu, hata kama sio mambo mengine ambayo ameshatufanyia? Ndugu zangu, tunahitaji kumshukuru Mungu kila wakati na kila mara. Nimechagua somo hili makusudi kabisa ili tusaidie mahali hapa. Ninajua wengi mmelisoma mara kadhaa. Ni ili uweze kulielewa vizuri ni lazima usogee hata labda pale, kuanzia pale mwanzoni na hata baadaye baada ya kifungu hiki ambacho nimekisoma. Habari hii ya Bwana Elkana, huyu bwana ambaye alikuwa ni kuhani lakini alikuwa ni Mlawi, tunazifahamu vizuri. Huyu mtu alikuwa ni maarufu sana. Huyu Bwana Elkana alikuwa na wanawake wawili, lakini yeye kama kawaida yake kila mwaka walizoea kwenda kumtolea Mungu sadaka na shukrani. Kila mwaka walikumbuka hivyo. Na kama ilivyokuwa desturi ya Waisraeli na hata wakati wa Yoshua, inaonekana ilikuwepo ni desturi. Mtu kama angetoa sadaka, baada ya kutoa sadaka yake alikuwa akirudishiwa sehemu ya chakula cha sadaka ile. Maana sadaka sio lazima utoe fedha. Sadaka ni jinsi wewe ulivyojipanga, hata kwa hali na mali ulio nayo, inawezekana kabisa ukamtolea Mungu sadaka na shukrani. Kwa hiyo huyu bwana na familia yake walizoea kufanya hivyo, na wakienda hekaluni na kwenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mengi ambayo anakuwa amewatendea kwa mwaka mzima. Lakini katika familia ile, kama nilivyosema, alikuwa na wanawake wawili. Mmoja alikuwa amezaa watoto, lakini wa pili huyu Hana hakuwa na mtoto. Lakini yeye Hana alilolifanya kila wakati na kila mara ilikuwa ni kumuomba Mungu. Alikazana kabisa katika maisha yake ya kila siku kumuomba Mungu. Ninajua bila shaka hata wenzetu hawa Achilles na Light, kwa vyovyote na wenyewe ndio yalikuwa ni maombi yao, kama alivyofanya Hana. Yeye Hana aliomba mtoto, lakini pia hata na wao waliomba watoto pia, sasa wana watoto. Na hata maombi mengine, najua hapo wamesema machache tu, lakini Mungu ameshawatendea mambo mengi katika maisha, katika maisha yao. Sasa Hana pamoja na maombi yake yale, kwa kweli Mungu alisikia maombi yake na akasikia sala yake na hata kuwapatia mtoto. Na mtoto huyu wakamwita jina Samueli. Na Samueli maana yake ni kwa kuwa nimempata kwa Bwana, au kwa kuwa nimepata kutoka kwa Bwana, ndio maana ya Samueli. Au wanaoita watoto wao Samueli. Mtu anakuwa na sababu zake. Na wajua wengi wamewaita majina haya, lakini wakiwa na sababu za kuwaita majina hayo, wakiwa na malengo yao. Lakini Hana, kwa kuwa huku nyuma kweli alimlilia Mungu, kwa hiyo akawa mwaminifu kabisa. Sasa mnajua jinsi alivyokuwa amehangaika kwa kipindi kadhaa, na mnajua sasa mambo ya wake wawili, habari ya mke mwenza, maisha yanavyokuwa yanakuwa ni ya shida. Hapo kuna maneno mbalimbali, maneno kadhaa, kuna kusutana, kuna kutukanana na maneno mengine kadha wa kadha. Lakini bahati nzuri sasa Hana na yeye amepata mtoto. Sasa ahadi yake ilikuwa ni kumtoa huyu mtoto kwa Bwana, na kweli ametimiza ahadi yake, kwa sababu mara baada ya kumpokea huyo mtoto, basi aliweza kumpeleka hekaluni na kumkabidhi kwa Bwana.
Ingia sana katika historia hii, lakini hata sisi ndugu zangu tunaweza kujifunza kitu kutokana na somo hili la leo, kwamba tunahitaji kuwa watu wa shukrani kila wakati na kila mara tunapoomba. Unajua maneno haya mawili, kuomba na kushukuru, yanaenda pamoja. Unapoomba ukumbuke kushukuru, kumshukuru Mungu. Hata katika maisha ya kawaida, katika familia, wewe mzazi ukiwa na watoto, ukatoka safari ukaleta zawadi, ukampa mtoto zawadi, nafikiri kama hawezi kushukuru, wewe mzazi huwezi kujisikia vizuri. Na ndivyo ilivyo hata kwa Mungu wetu, kwamba tunapomuomba na baadaye akatupa yale ambayo tunamuomba, linalofuata tunahitaji kumshukuru. Maana hata wewe mzazi, yule mtoto kama umempa zawadi, kama ni pipi au biskuti, kama hajashukuru, basi utachukia. Hata safari ijayo sidhani kama utakuwa na furaha ya kumpelekea zawadi huyu mtoto wako, maana hana shukurani. Kwa hiyo ndivyo ilivyo hata kwetu sisi. Tunapoomba ndugu zangu, tukumbuke kila wakati kushukuru. Huyu Mungu wetu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu anayetujali, Mungu anayetupenda, Mungu anayesikiliza shida zetu. Sasa katikati ya hayo maombi yetu, basi kila wakati na kila mara, ndugu zangu, tukumbuke kumshukuru Mungu. Kushukuru ni jambo la muhimu sana, hata katika familia zetu, katika maisha yetu ya kila siku, kati ya wewe na mme wako na wewe na mke wako, kumbukeni kumshukuru mwenzako. Kiwe kidogo ambacho amekupatia mshukuru, kiwe kikubwa alichokupatia mme wako au mke wako, basi kumbuka kushukuru. Nomuhaya akagamba ati entasima ikagiraki ekali omutima gwa kyokka yashuba yongeza kugamba kandi yagira ati entasima eyabwalimo, kwamba toi kusima basi mbone byakuwa nibyo kiba kikuongeza bindi. Lakini unaposhukuru mara kwa mara, basi huyo mtu hawezi kukupa mara moja, atakupa mara kadhaa, kwa sababu wewe ni mtu mwaminifu, wewe ni mtu unayekumbuka, wewe ni mtu ambaye unajali na unashukuru. Na kwa njia hiyo basi utapewa hata mara kadhaa. Basi ndivyo ilivyo hata kwa ndugu zetu. Sasa mnapomshukuru Mungu, sio kwamba mmeshukuru hapa mmemaliza, maana bado mnaendelea na maisha. Basi kumbukeni kushukuru kila wakati na kila mara. Kila ambacho mnakipata, kiwe kidogo kiwe kikubwa, maadamu Mungu anawapa, basi kumbukeni kumshukuru.
Alivyopenda ulimwengu, tupendane kama Yesu alivyopenda wanadamu. Tupendane kama Yesu alivyopenda ulimwengu, tupendane kama Yesu alivyopenda wanadamu.
Yes. Upendo. Jamani, upendo. Upendo. Yeah. Oh, yeah. Upendo. Uzuru. Yeah. Jamani, upendo. Vumilia. Yeah. Upendo. Huru. Yeah. Oh. Tukaache chuki, wanadamu tupendane, tukaache.
Vizuri sisi kwa mfano wake, akatupa mamlaka juu ya viumbe vyote, tena akatupa na akili kujua mema mabaya. Ametupa uchaguzi tuwe huru maishani. Nikifikiri upendo wake kwetu sisi, nashindwa kulinganisha na kitu chochote hapa duniani. Ninakumbuka na hata tulipoanguka dhambini, alimtuma Bwana Yesu ili tupate uzima. Ndiyo maana leo inawaalika wapendwa, tuungane kwa pamoja kumsifu bila kukoma. Mimi
Nitamshukuru Mungu maishani mwangu,
kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Nitamshukuru Mungu maishani mwangu.
nitaimba
Wimbo huu amewapa watu wake wokovu.
nitamshukuru Mungu,
Maishani mwangu nimepata urithi mzuri.
nitaimba
Wimbo huu amewapa watu wake wokovu.
nitamshukuru Mungu,
Maishani mwangu nimepata urithi mzuri.
dunia inatangaza
Ukuu wake na uweza
mabonde hata milima,
ya ubiri wake wema,
bahari, ziwa na mito,
vyamtukuza Muumba,
ndege na wanyama.
yote
Ninataka kuimba wimbo,
Nani aimbe nami wimbo wa kumsifu Mwokozi?
ni nani? Nami nataka kuimba wimbo,
Nani aimbe nami wimbo wa kumsifu Mwokozi?
ni nani? Dunia inatangaza.
Ukuu wake na
Asante, asante, asante sana wanakwaya. Sasa ni wakati ambapo tunakuja hapa kwa ajili ya kufungua nyumba hii. Ninafungua nyumba hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumshukuru Mungu kwa kinywa na kwa moyo.
Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni, hakika wewe usipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure. Asante Mungu wa rehema, jinsi ulivyojenga nyumba hii pamoja na vijana wetu Achilles pamoja na Lightness. Tunakushukuru kwa ajili ya kazi nzuri iliyofanyika na sasa inawapa makazi mazuri yanayoleta sifa na utukufu kwako. Asante kwa ajili ya mafundi. Asante kwa ajili ya uwezo uliowajalia na nia na akili nzuri mpaka wakafikia hatua hii. Mungu wa rehema, ninakusihi ukaibariki nyumba hii wewe mwenyewe, ukawabariki na wao wenyewe, watoto wao, wazazi na wote watakaoingia na kutoka katika nyumba hii, ili waweze kubarikiwa nawe. Nyumba hii iwe mahali pazuri pa vijana wetu hawa kuishi kwa furaha na kwa amani na kwa masikilizano. Kila wakati kila mmoja avutiwe kuishi katika nyumba hii na mwenzi wake. Endelea kuwabariki Mungu, wana ndoto nyingi, uwajalie pia kutekeleza yale yote wanayonia na kulenga. Bariki yote Mungu, yaweze kuwa baraka katika maisha yako, na zaidi ya yote wazidi kukushukuru wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.
Basi makofi na vigelegele.
Umeniona, umenichagua nikakutumikie, maana wewe umeniona, umenichagua nikakutumikie, maana wewe umeniona. Chagua, chagua, umenichagua nikakutumikie, umenichagua nikakutumikie, maana wewe umeniona, umenichagua nikakutumikie, maana wewe umeniona, umenichagua nikakutumikie, maana wewe umeniona.
Mwisho, lakini bado tumebakiza ile baraka ya mwishoni. Sasa ndipo ni waombe mtoe ile neno la shukrani kwa ujumla wake, maana nafikiri baada ya hapo sijui kama kuna nafasi nyingine. Nafasi nyingine baadaye. Kwa tumalizie kabisa. Basi naomba tusimame. Bwana akae nanyi. Tumhimidi Bwana.
Nyote mnaomtumainia Bwana akubariki kukulinda. Bwana akuongeze uso wake na kukufadhili. Bwana inue uso wake na kukupa amani. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amin. Amin.
Mshukuruni Bwana kwa kuwa mwema, maana fadhili zake.
Wakati huo niombe kamati ya mapokezi, wageni wetu waingie ukumbini, wanaowasili waingie ukumbini.
Ni nani awezaye nena matendo makuu Bwana aliyotenda siku zote, na kumsifu Mungu kwa yale
Asante. Chakula kipo jamani, naomba tuwe na utulivu, tuwe na amani. Bali tu utaratibu. Tukiwa na utaratibu mzuri, kila kitu kitaenda vizuri na tutapata haki zetu, mambo yataenda vizuri. Tumemaliza ibada, tunaingia awamu ya pili ya shughuli yetu. Asante. Asante studio, anaitwa DJ Oscar. Ubarikiwe sana. Asante.
Hebu sasa tuimbe kwa tafakari kubwa, maana waja wakati tutashindwa, pumzi ikitoweka. Kila siku twaimba pasipo kutambua kuwa ni mmojawapo ya ibada. Hebu sasa tuimbe kwa tafakari kubwa, maana waja wakati tutashindwa, pumzi ikitoweka.
Oh, yeah. Nimejifunza somo kwamba wewe Bwana wautambua mwisho kabla ya mwanzo. We ni mchakato wako kumtoa mwana kutoka mavumbini, kumketisha na wakuu. Haukuruhusu machozi yanitoke bure, hukuruhusu huzuni dumu ili niumie, haukuruhusu mapito yanigarikishe. Umenipa mwisho Baba wenye ushuhuda
Asante studio, asante studio. Sasa niwaombe kamati ya mapokezi nisaidieni kulingana na nafasi yetu imekuwa finyu.
kutoka mavumbi tisha na haukuruhusu machozi yanitoke bure, kuruhusu huzuni dumu ili niumie, haukuruhusu mapito yanigarikishe.
Nafasi yetu imekuwa finyu, niombe ndugu zangu niwasimamishe, niwasumbue. Mama, mama, mama hapa, naomba niwasumbue, tusimame ili tupate njia warudi ndani kukaa. Naomba niwasumbue, naomba nisaidie mheshimiwa tutoe viti hivi. Basi mheshimiwa njoo, nimeshatengeneza mazingira bro. Wataelekea ndani.
Umenipa mwisho Baba wenye ushuhuda
Basi samahani, kumbe umeshaandaa kule, watapitia kwa nyuma, haina shida, tukae. Tuendelee kukaa. Basi utapokea chakula, utapitia kwa nyuma, basi utaelekea ndani kwa ajili ya kupata huduma ya chakula. Asante.
kutoka mavumbini kumketisha na wakuu. Haukuruhusu machozi yanitoke.
Pamebana sana. Maana mtu amebeba chakula afu umevaa vizuri, umependeza. Mama, naomba nikupeleke kule. Nipite taratibu tupite.
Hivi nimekupa kitu gani Baba?
Asante. Niombe hii line ipungue mahali hapa
Na ninaishi leo ni neema yako tu,
ili angalau kidogo. Dada, toa kiti sogeza huko.
maana si ujanja wala akili zangu.
Asante.
Asante Kitu gani Baba? Ninaishi leo ni neema yako tu.
Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life, iko tunanapa. Mesimama 'cause uko na mimi, you never let me go. Mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali. Hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawinga oh. Hey Baba, Olodumare, my one and only, the giver of life,
Asante studio. Asante kamati ya mapokezi, naomba mnisaidie tupate kuwapatia chakula walioko ndani.
nasimama 'cause uko na mimi,
Wale wanaoingia sasa hivi naomba waingie ukumbini tafadhali.
mipaka yangu umeitanulia mbali, even sky sio limit kwa ikibali, hata haters wanashangilia kwa ndani, umewawinga oh.
Walioko ukumbini ndio wanapata chakula, wengine naomba tusubirie, wanaokuja watapata haki yao na wenyewe. Nimefika mahali hapa. Asante DJ, karibu.
Raha yangu mimi kumjua Bwana, na safari yangu ninajua umefanya kitu. Mchana usiku uniongoze nifike ukingo.
Asante studio. Asante.
Kwanza namshukuru kwa matendo yake, amekuwa mwema kwangu. Nakupenda Yesu, umenibariki, umenikumbuka Baba.
Jambo moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante. Ninajua sina lugha kukueleza nikuridhishe,
Asante DJ wangu, uko vizuri kweli kweli. Anasema asante. Tupo kwa ajili ya Bwana Achilles pamoja na bibie Delight. Wanamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya siku ya leo kuwapatia watoto, lakini pia kwa ajili ya kuwapatia nyumba na mambo mengineyo ambayo yanazidi kuwabariki. Tunazidi kuwakaribisheni nyote, karibu tuweze kujumuika pamoja. Tupo kwenye utaratibu wa chakula au kwenye ratiba ya chakula.
hata nikutafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante.
Basi.
Jambo moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante. Jambo moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante. Jambo moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante. Jambo moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante. Jambo moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri Baba ya kusema asante. Jambo moyo wangu watamani nikuambie, natafuta lugha nzuri.
Wanasema karibuni tuweze kujumuika pamoja nao. Wakati huo niombe hicho kiti chekundu, mama naomba unisaidie hicho kiti chekundu, naomba kitoke hapa. Mama nisaidie hicho kiti kitoke, maana panakuwa pafinyu hapo, panabana. Nahitaji pawepo nafasi ya kutosha kwa ajili ya kuwaleta ukumbini watu wa sare, wageni waliko wote wapate kuingia kwa maandamano. Wakati huo niombe basi familia, kama mtakuwa tayari, ingependeza mkaniruhusu ili nikapata kuwaleta ukumbini. Wakina mama mmevaa sare, mko pale kwenye mubuni karibu na spika, ikiwapendeza basi na nyinyi naomba mniunge mkono ili tupate kwenda kuwaleta ukumbini wagole wetu. Kwa mbali namuona mama wa keki. Wakati wa studio msindikize mama wa keki anavyotuletea keki zetu nzuri, zimesafiri kutoka Marekani. Studio, mama wa keki huyo amesafiri nazo kutoka mbali. Asante.
Nashindwa na mani sina wewe, ingekuwa malaika.
Asante. Wakati wa familia, muda wangu sio rafiki, ikiwapendeza basi tupate kwenda kuanza ratiba yetu, na niombe msafara kutoka kwa mama mkwe, tafadhali ukumbi ni wenu, nilipate kwenda kuanza ratiba. Wale ambao watakuwa na zawadi binafsi tuwasiliane. Kuna ratiba zimeandaliwa na familia, ningeomba basi, kuna nyingine ambazo tayari zimesambaa kwa wale ambao basi mpasie na mwingine apate kuangalia kilichopo. Asante. Studio. Studio. Watu wa sare, naendelea kuwaomba kwa mara nyingine tena.
Nataka waumie roho salale. Ulikuwa wapi kipindi nalizwa? Ulikuwa wapi kipindi naumizwa? Baby, ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa? Mimi vile nakupenda, akitoka mama anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Wakitoka wazazi anafuata mpenzi ambaye ndo wewe, you're my happiness. Mimi kwako tete, nidekeze kama mtoto, ukitaka nibebe mgongoni, nifunze kutembea tete tete.
Saa 7 ya usiku ndo unaniita nije kwako, ila siku nzima sijaona simu yako. Eti nije tuongee, unakaa masiara, unaniona mitende,